Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake. Wakati wanatembea, famarra baina qabrayn, Mtume akapita baina ya makaburi hayo mawili. Faqala, Mtume akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa watu wawili waliozikwa hapa hawa wanaadhibiwa hawa. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Faqala, Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika hawa wawili, kana yamshi binnamimati, kazi yake alikuwa akitembea na umbea na usabasi na ufitinishaji. Na haya ndiyo yamejaa katika midomo ya Waislamu. Mtu akimuona yule anaelewana na mwenzake, yule anaelewana na mke wake, yule anaelewana na rafiki yake, basi haoni raha, lazima ende akawachokonoe, akapeleke maneno kulia, akapeleke maneno kushoto, watu wale wasielewane. Akiwaona wale watu hawapatani, kwake yuko bardan wa salaman fi qalbi. Wallahi anta shaytanu la'in, wewe ni shaitani uliyelaaniwa. Allah anatuamrisha na kutupa mwongozo tuwapatanishe waliokosana, lakini wewe unatembeza uchochezi na umbea katika kuwakosanisha waliopatana na kuelewana.